Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mheshimiwa Gulamali anasema kwamba viongozi wa TFF wapunguze unazi. Mbunge wa Manonga Mheshimiwa Seif Gulamali amesema ifike wakati viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wafanye kazi bila upendeleo na ushabiki, yani unazi, katika kusimamia ligi. Anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi au viongozi wa TFF kwa kiwango fulani wanaipendelea timu ya Simba kuliko timu nyingine, na huku wakizidi kuikandamiza timu yao ya Yanga. Huyu ni mheshimiwa mbunge, lakini ni miongoni mwa wanachama na mashabiki kindakindaki wa klabu ya Young African. Yeye anasema kwamba ligi inaendeshwa kwa unazi, yani unakuta kiongozi yeye ni shabiki wa timu fulani, alafu mwisho wa siku hata maamuzi anayoyafanya anapendelea upande fulani. Nitaomba uisikilize sauti yake kabisa akielezea jambo hilo, alafu utaniambia kupitia upande wa comment in comment section, je, alichokisema kina usahihi? We kama shabiki wa Simba, we kama shabiki wa Yanga na we kama shabiki wa timu nyingine ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania, unahisi ni kweli TFF wana upendeleo, yani wanapendelea timu fulani na timu fulani wanazikandia na wanaendesha ligi kwa unazi, yani kwamba kuna timu wanazishabikia wao hata kama ni viongozi ambao wamepewa jukumu la kusimamia ligi ya Vodacom Tanzania ili iendeshwe kwa weledi? Una yapi? Basi niombe usikilize video hiyo au isikilize voice hiyo ya mheshimiwa akiwa bungeni kabisa akielezea jambo hilo ambalo linaendelea, lakini pia na migogoro ambayo ipo baina ya klabu ya Yanga lakini pia na TFF.
Na shirikisho ambalo halina unazi. Mimi naweza nikawa na timu yangu, lakini linapofika suala la kusimamia michezo, usiweke unazi wako kwenye michezo, usipendelee. Tumeona baadhi ya viongozi wa shirikisho wamekuwa na upendeleo kwenye kusimamia ligi. Tumeona kesi zikisimamiwa, wengine wakishtakiwa, kesho wanakaa kikao, hukumu inatoka. Wengine wakipeleka kesi, mzee, mpaka leo kuna kesi ya Morrison ilipelekwa na Yanga pale, mpaka leo miezi 7 hamna hukumu, hamna kikao, viongozi wanajifanya kama hawaoni vile.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, tupunguze upendeleo, tupunguze unazi, tupunguze hata marefa. Sasa wamekuwa wanabidi ukipendelea timu fulani una halali, ukicheza mechi fulani unakuwa na wakati mgumu. Hawezi kwenda. Mheshimiwa Spika, ili kuleta ubora, sijaona kwenye hotuba yenu, lakini chukueni ili mkalifanyie tafiti.